Mtazamaji wa TV Sibuka Maisha, karibu katika Jionee Habari ili uweze kufahamu matukio mbalimbali, na miongoni mwa habari tulizokuwa nazo hii leo ni migogoro inayozaa vita pamoja na ugaidi katika jamii. Imeelezwa kuwa ni miongoni mwa sababu inayochangia ongezeko la watoto wanaoishi katika mazingira magumu. Jina langu ni Amina Chekanae, karibu. Migogoro inayozaa vita pamoja na ugaidi katika jamii imeelezwa kuwa ni miongoni mwa sababu inayochangia ongezeko la watoto wanaoishi katika mazingira magumu. Hayo yamesemwa jijini Dar es Salaam na mwenyekiti wa taasisi ya kulea watoto yatima ya New Hope Family Group, Bwana Omar Kombe, wakati wa kuwakumbuka watoto waliopoteza maisha na wengine kupoteza wazazi wao kutokana na vita.
Omar Rajabu Kombe, mimi ni mwenyekiti wa taasisi hii ya New Hope Family Group. Hii ni taasisi ambayo inajihusisha na masuala ya malezi ya watoto ambao wako kwenye mazingira hatarishi na yatima. Mpaka sasa kituo kina watoto 45 ambao wote wanasoma shule za msingi, shule ya msingi Ungindoni na sekondari. Changamoto ambazo tunakumbana nazo kwenye kituo chetu, changamoto kubwa kabisa ni ukosefu wa huduma za msingi kwa ajili ya watoto hawa kama vile chakula na gharama za shule. Kwa hiyo hizo ndio changamoto ambazo tunazo, lakini pia tuna ujenzi ambao tunajenga kule Mwasonga ambapo tayari tushajenga nyumba tatu. Tunakabiliwa na changamoto ya umaliziaji wa majengo yale, hususan nyumba za walimu na walezi ambao watakuwa wanakaa pale kwenye zile shule ambazo tunajenga kule Mwasonga. Lakini pia tuna changamoto ya kujenga uzio katika taasisi yetu hiyo mpya ambayo tunajenga. Pia kwa hapa tulipo majengo yetu haya tumepanga, hivyo tunatakiwa kila mwaka kuwa tunayalipia. Kwa hiyo hiyo nayo ni changamoto kwetu. Pia tuna banda pale la ufugaji wa kuku tumejenga, tunataka kuanza shisha mradi wa ufugaji wa kuku. Tunahitaji pia support kutoka kwa wadau mbalimbali.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa BAKWATA kitongoji cha Mji Mwema, Shehe Alawi Omari, amelaani vikali matukio ya kigaidi na kusema kuwa serikali inapaswa kutumia njia tofauti tofauti ili kupambana na matukio ya ugaidi.
Ugaidi ni kitu ovu, ni laana, ni balaa. Kwa hiyo tumekutana hapa, mwanzo mgumu, lakini nasema kwamba tumekutana hapa, tutaendelea kulani siku hata siku mpaka kieleweke, mpaka kitokomee. Haiwezi nchi kupata amani kama ndani yake mna ugaidi, mna mauaji, mna dhulma. Haiwezekani. Lazima tumsihi anayedhulumu na tumsihi anayedhulumiwa, kama inavyosema dini yetu kwamba unsur akhaka dhaliman au madhuluman, nusuru ndugu yako, ima anadhulumiwa mnusuru asidhulumiwe, au anadhulumu mnusuru asidhulumu.
Hilo tulizani tuko salama hadi tunakumbushwa na tukio hili lililotokea huko Westgate, Kenya siku za hivi karibuni. Maana yake nini? Tuna tabia ya kustuka halafu tunasahau, kisha maisha yanaendelea kama kawaida. Sasa swala la usalama kwa serikali na ulinzi lisiwe jambo la msimu.
Naye makamu wa rais wa kituo hicho Bwana Hima Gaspar ameongeza kuwa utafiti waliofanya unaonyesha kuwa watu wengi wanaouawa katika matukio hayo wanakuwa hawahusiki moja kwa moja.
Naomba ulimwengu utumie elimu mpya dhidi ya uovu na uhalifu ili kupambana na ugaidi. Kuna mambo mengi yanafanyika, tunalaani sana. Mikutano inafanyika Umoja wa Mataifa, wanajeshi wanatumwa, wapelelezi, polisi wa kimataifa, lakini ugaidi unaendelea. Wahalifu wanakamata, wanafungwa, kesho yake ugaidi unaendelea. Kwa hiyo sisi kwa kushirikiana na New Hope tunashukuru wametukaribisha kila aina. Sisi tunaamini hakuna mtu anaweza akapambana na ugaidi au uovu bila elimu. Vikao bila elimu haifai.
Na huo ndio mwisho wa Jionee Habari kutoka TV Sibuka Maisha. Jina langu ni Amina Chekanae. Endelea kutazama vipindi vyote vinavyofuata kutoka hapa TV Sibuka Maisha.